Watu.
Kwanza Mwenyezi Mungu amewaumbia watu katika umbile ya hiyo dini ambayo hatujaambiwa ni gani, hatujaambiwa kama ni Ukristo au ni Uislamu. Malizia.
Yaani dini hiyo ya Kiislamu
Sikiza, yaani dini hii ya Kiislamu,
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
kumbe kila mwanadamu ameumbiwa katika umbile la Kiislamu. Ndio nikakwambia hata wewe ni Muislamu, wazazi wako wakakuchukua wakakupeleka katika dini nyingine, lakini Mungu amekuumba ukiwa Muislamu. Kila binadamu anaumbwa akiwa Muislamu. Malizia chini.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Yaani hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Yaani oria Ngai ombire andu othe amombire na ũmbĩre wa Ũithĩramu. Na nipata vizuri eh? Malizia hii.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Yaani Uislamu ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi kama wewe Piusi hawajui kama Uislamu ndio dini ya haki, lakini Mungu anatuambia hii ndio dini iliyo ya haki, hii dini ya Uislamu, lakini watu wengi hawajui kama wewe Piusi.
lakini watu wengi hawajui.
Mpe maiki. Wewe ulikuwa unajua kama Uislamu ndio dini ya haki? Si unaona? Na Uislamu inasema watu wengi hawajui, lakini Uislamu ndio dini ya haki na ndio dini ya watu wote, lakini watu wengi hawajui. Kama wewe miongoni mwao, wewe Piusi, hauko unajua kama Uislamu ndio dini ya haki. Na hii Uislamu, Mwenyezi Mungu aliyetuumba ndiye amependelea tuwe Waislamu, sio sisi. Mungu ndiye ametuchagulia tuwe Waislamu, kwa sababu dini ya Uislamu ni mila ya baba yetu Nabii Ibrahimu. Tena Mungu mwenyewe ndiye ametuita Waislamu katika vitabu vya zamani huko Qur'ani 22:78. Tumfunze Piusi kitu kuhusiana na Uislamu, manake watu wengi hawajui kama Uislamu ndio dini ya haki. 22:78 Qur'an.
22:78 inasema, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam. Ehe. Naam. Ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu. Tena Mungu ametuchagua tuwe the best generation. Ehe.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala yaani hakuna dini nyepesi kama Uislamu. Mungu hajatuwekea mambo mazito katika Uislamu. Yaani Mungu ametuwekea kila jambo katika Uislamu ni wepesi, hajatuwekea uzito, kwa sababu Mungu ndiye ametuumba na anajua udhaifu wetu. Sasa akatuletea dini ambayo ni ya Uislamu ambayo haina uzito ndani yetu. Malizia.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu,
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
kumbe Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na dunia nzima watu wanajua Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Ismaili alikuwa ni Muislamu, Isaka alikuwa ni Muislamu, mama zao walikuwa pia ni Waislamu. Dunia nzima watu wanajua Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Hiyo watu wanajua, wala inanga ubishi. Na watu wanajua Musa alikuwa Muislamu, na watu wanajua Yesu alikuwa Muislamu, wala hiyo haina ubishi kwa mtu yoyote, inajulikana. Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu alituita sisi Waislamu.
tangu katika vitabu vya zamani huko.
Kumbe Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu, sio sisi tumejiita Waislamu. Mpe microphone. Unasikia Pius?
Nimesikia.
Yaani Uislamu, sisi kuwa Waislamu tumeitwa na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ndiye ametuita sisi Waislamu. Sasa wewe je, unaamini Mungu ni mmoja? Weka maiki hivi. Unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu?
Naamini.
Unaamini? Asante. So wewe kilichobaki ni kitu moja kutoka kwako, 21:108 Qur'an.
21 21:108 inasema,
108 Qur'an. Qur'an. Najua leo ndio siku ya mwisho, sitaki tukae sana tukose watu waulize maswali. Hebu niwaone Wakristo kwa leo. Kwa bahati nzuri wale Wakristo ambao wameingia kwa leo. Yaani Mukuru kwa Njenga tangu tuingie Wakristo wameisha eh?
Ruben,
Manake sioni kama kuna Mkristo.
sio kwa
Kunaye Mkristo?
Ruben hapa.
Hapa kwa Ruben. Maanake Wakristo wameisha. Umebaki ni Waislamu. Maanake inatakana tuongeze hii msikiti ipanuliwe vizuri, kwa sababu inaonekana hawa wote ni Waislamu ndio wamebaki. Ehe.
Aya, msomee.
Sema, sikuletea wahi,
Ehe, sikuletewa ufunuo, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu.
sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mpe microphone. Kumbe Qur'ani inatueleza Mungu ni ngapi, na unakubali haya maneno eh? Malizia sasa.
Je,
Je,
mmesilimu?
the microphone inasema ukikubali Mungu ni moja lazima usilimu. Umesilimu wewe? Bado unagojea nini? Ndio usilimu, unasubiri nini?
Siko tayari kwa.
Hauko tayari. Maana yake hauko tayari kufuata manabii wa Mungu, uko tayari kufuata Yesu, hauko tayari kufuata Musa, hauko tayari kufuata Ibrahimu, hauko tayari kufuata amri ya Mungu. Maana yake uko kinyume na Mungu, maana yake wewe uko tayari kufuata Ibilisi, kwa sababu kinyume cha Mungu utakuwa unafuata nani? Ibilisi. Na Mungu anatukataza. Mungu anakuambiaje? Qur'ani 3:102. 3:102 Qur'ani tu. 102. Hebu nimsalimie huyu kijana huyu, namuona huyu. Kaka nisalimie brother. Njoo nisalimie. Njoo nisalimie. Na yeye mwenye mtoto pia njoo nisalimie. Umebeba mtoto upumzike badala usimame sana. Njoo nikupe kiti pia upumzike. Njoo kama mtoto, wala usiwe na wasiwasi. Njoo kabisa brother pia. Wanakuita nani? Charles, Muislamu eh? Mkristo? Ama uko katikati? Ah, huyu ako katikati. Fadhali wewe uko katikati, pumzika hapa. Charles, huyu ako katikati. Ah, brother na wewe njoo nisalimie. Labda uko katikati. Oh, wewe tayari ni Muislamu. Haya kaka brother, usalimie yeye. Salimie brother pia. Njoo nisalimie, tujuane. Hii Kenya nchi yetu tuishi kwa amani. Wanakuita nani? Wambua. Dhumwa bamwa. Dhumwa bau. Kibera. Inaitwa Kibera ama inaitwaje? Haya, brother nikusalimie. Brother, mimi najua utakuja nikusalimie. Muislamu eh? Mashaallah. Hekima tu nikisema nikusalimie sio kwamba lazima uwe Mkristo. Ah. Yeyote hata Muislamu namsalimia. Tunajuana tu namna hivyo. Na wewe kaka, mimi najua wewe ni Muislamu lakini kisiri. Wewe ni wale Waislamu wa kisiri. Sasa wewe sikuiti, wewe pumzika hapo. Wewe pumzika tu, mimi najua kanisani tu wewe unaenda kwa sababu, lakini wewe roho yako Uislamu. Mimi naiona vizuri sana. Ubarikiwe lakini. Changamkeni hapo maanake nataka nichukue maswali hapa tuwasikize kaka zetu pia. Somee 3:102 Qur'ani alafu tuje kwa wengine. 3:102.
3:102 nasema, enyi mlioamini,
Surah Imran. Ehe. Enyi mlioamini, mpe microphone. Wewe si umeamini? Wenye umeniambia unaamini Mungu yuko na unaamini malaika wako, si ndio? Na unaamini manabii, si ndio? Sikiza Mungu anakuambiaje?
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Mche Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala ehe,
wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
mpe microphone. Mungu anasema tusikufe isipokuwa tumekuwa nani? Waislamu kamili. Sasa it's your choice to choose. Wewe mwenyewe ujichagulie, useme nakubali niwe Muislamu nifuate sheria za Mungu au nimekataa mimi sitafuata sheria za Mungu nikae hivyo hivyo. Maanake Mungu amekupa choice ya kuchoose, hajakulazimisha. Kwa sababu pia wewe ndio utachagua utaenda motoni au uzima wa milele. Napata vizuri eh? Au uingie paradise. Pata eh? Tulia dakika mbili upumue kidogo ndio upate swali pia. Mpe huyu kijana mdogo pia naye. Ameniambia yuko katikati. Kaka nikumbushe jina.
Charles.
Charles. Asante, ubarikiwe sana. Mimi naitwa Salim Muislamu. Wewe Charles, wewe ni Mkristo. Ah, wewe umeniambia uko katikati eh? Wewe sio Muislamu wala sio Mkristo. Asante sana. Je, unaweza kuwa labda uko na swali ungependa kuuliza Waislamu, unakuanga nayo kwa roho lakini hujaipata chance ya kuuliza Waislamu? Hauna. Because lengo ya kuweka hii mikutano tunaweka kuwafungua watu akili kwanza, ili waweze kujisomea vitabu na waweze kutafakari, kuangalia hii ndio Mungu ameamrisha na hii ndio Mungu amekataza. Unanipata eh?
Sasa kama wewe hauna, mimi niko na aya moja Qur'ani 2:138.
Qur'ani 2:138.
138. Manake hii Qur'ani ndio huda linas, ndio mwongozo kwa ajili ya watu wote. Ndio unaona ukikaa na kusomea kwanza hiyo Qur'ani, kwa sababu ndio inaongoza watu wote, Wakristo, Waislamu, kila mwanadamu kitabu chake ni Qur'ani, ndio mwongozo kwa ajili ya watu. Unapata vizuri eh? Sikiza habari.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu, sikiza, Uislamu tunaokutangazia ni pambo, tena hiyo pambo ni la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba.
Yaani Mungu ndiye ametupamba na Uislamu. Ndio unasikia tunasema we are proud to be Muslims.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mpe microphone. Mungu anasema na wewe pia uwe nani? Uko tayari kuwa Muislamu? Na kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili. Unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na unawakubali manabii wote bila kubagua. Usaa kuwa Muislamu. Uko tayari kuwa Muislamu kutoka kwa roho yako bila kulazimishwa na mtu?
Yes. Yes. Yes.
Asante sana. Rudia maneno nyuma yangu. Sema bismi. Inua kidole moja hivi, mshikie microphone. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
illa illa Allah Bahad
anna Muhammadan rasulullahi.
Hana Muhammadan Rasul Hai.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi kwa kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
kwa haki isipokuwa Allah. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakika ya Muhammad,
hakika
hakika ya Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu,
Wewe Mungu, wewe Mungu, niongoze kufe uwe mkiwa Muislamu.
niongoze nikufe nikiwa Muislamu. Asante sana ndugu yangu kwa hayo maneno machache, usawa kuwa Muislamu. Yaani Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa huyo Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Yes.
Sawa.
Yes.
Sasa ulikuwa unaitwa Charles nani?
Siko. Siko.
Charles Misiko.
Siko. Yes.
Sasa hii Charles ndio tunaondoa, lakini Misiko inabaki.
Misigo,
Unapata vizuri eh? Sasa ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mazuri mazuri, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Musa, kuna Ibrahim, kuna Omar, kuna Abubakar, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Abdikarim.
kuna Salim,
Majina ni mengi sana yale ungependa.
kuna Salim.
Eh?
Roma.
Omar.
Omar. Ah, mashaallah, mashaallah. Umechukua Omar, jina kubwa sana. Sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omar, asante sana. Sasa na wewe inatakana ukae kama Omar, alafu uwe unasoma Uislamu, sawa eh? Maanake Uislamu ni kusoma. Hata mimi mwenyewe mwanafunzi naendelea kusoma, napata vizuri eh?
Yes.
Na Uislamu kama kuna jambo haujui usione aibu, unauliza. Katika Uislamu ndio tuko namna hivyo, kila mtu anaulizanga, kama hajui anauliza huyu, naye huyu anamfunza, unapata eh?
Yes. Yes.
Asante sana. Usakuwa Muislamu, njoo upande hiyo upatane na imamu wetu hapo, alafu ndio uweze kuanza darasa yako kusoma Uislamu tena for free. Kuna mtu atakulipisha kusoma Uislamu. Kaa vizuri tu, mimi naona sije ukaanguka na wewe utamka shahada. Mimi naona umekimbia sana, mpe maiki atamke shahada yake. Naye tumalizane. Sema bismi ama bado eh? Haya, nikumbushe jina.
Wambua.
Wambua. Asante sana. Wambua, Mkristo, si ndio?
Ndio,
Asante, ubarikiwa Wambua. Je, Wambua, ungekuwa na swali ungependa kutuuliza? Kwanza Wambua, ukikaa hapo ujue hatuko hapa kwa ajili ya kuonyeshana sisi ni wajuzi kukuliko ama nini. Ah, tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana, na wewe unaweza ukatuelimisha na sisi tunaweza kukuelimisha, sawa eh?
ndio,
So unatega masikio, unachukua point na point na unafanya pia research zako. Je, ungekuwa na swali ya kutuuliza kwa leo?
niko na maswali.
Asante. Anza ya kwanza polepole na ya pili, ndio twende polepole, ndio tuelewane.
Sasa jana nilikuwa hapa nikasikia ati unasema Yesu si mwana wa Mungu.
Ehe. Jana ulikuwa hapo ukasikia tunasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Ndio.
Ehe.
Na katika Qurani 6:101 inasema Mungu hana mwana
Ehe. Katika Qur'ani 6:101 inasema Mungu hana mwana wala hana mke.
wala hana mke. Ndio.
Asante.
Na katika Biblia kuna maandiko mingi sana ambayo Yesu anaitwa mwana wa Mungu.
Kuna maandiko mingi Yesu anaitwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Lakini kabla tujafika huko, mbona tusome hii ya Qur'ani alafu sasa twende hiyo ya Biblia.
Nataka hivyo.
Singekuwa mzuri. Qur'ani 6:101 aliyoitaja.
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Naam. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Ehe. Inamkanaje awe na mwana hali hana mke?
Naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Na Mungu ndiye ameumba kila kitu.
sio baadhi yake kuvizaa.
Kumbe kila kitu unaona kimeumbwa na Mungu, sio kuzaliwa na Mungu. Ndio hana mtoto. Na wale wanaitwa watoto wa Mungu wamezaliwa na wanawake. Hakuna mtu anayeitwa mtoto wa Mungu ambaye hakuzaliwa na mwanamke. Ndio Mungu anauliza, inamkinikaje awe na mwana na hali hana mke? Kwa sababu wale waliozaa ni wanawake, na Mungu hana haja ya mke ndio apate mtoto.
SDA amekuja amesimama huko,
Wema
Hebu nisomee 3:16 Yohana.
3:16 Yohana. Alafu tulia kidogo, namuona kakaangu amekuja amekaa mbali na anajua anagojea tu ibakie dakika 5.
alafu tano aseme ati
Tunaona anatoroka, anagojeanga dakika 5 ndiye akalie kwa kiti aseme sijajibiwa swali yangu. Hiyo mimi najua. Saa hii nampa kiti mapema na aulize maswali mapema, lakini akikaa mbali akuje dakika ya mwisho itakuwa kuna kitu anaficha. Tunataka mapema mapema, jua likiwa linawaka tuwekane wazi, hamna mambo ya giza giza hapa namna hivyo tuwekane wazi, jua likiwa linawaka, sio ukae huko unakuja unaona imebaki dakika 5 unakimbia kwa kiti. Weka vitabu yako hapo, tuanze mapema na mapema. 3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. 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 Bali mpe kidume maiki namba.
Sasa kwa hiyo haya Mungu amesema ako na mwana.
Ehe. Ehe.
Sasa nataka nitoe Qurani ndio niulize swali hapo sasa.
Hapo
Nataka usomee Qurani 19:19.
19:19 Suratul Maryam.
19:19 inasema, malaika akasema,
Naam baba. Ehe. Ndio ainjike swali yake. Kasimu, hebu sikize hiyo swali eh. Ehe.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili
ili nikupe mwana mtakatifu.
Sasa hapo ni Mariamu alikuwa anapewa mtoto.
Naam.
Tena anasema anapewa mtoto mtakatifu.
Naam.
Sasa huyu malaika ambaye alipewa mtoto kutoka kwa Mungu alitoa mtoto wapi?
Naam. Naam.
Na Qurani inasema Mungu wa Qurani anasema ana mwana.
Naam. Naam. Oh.
Sasa huyu mtoto aliyepewa ule
Ali,
Naam.
Gabrieli alitoa wapi? Na Mungu wa Qurani hana mwana?
Ali, Ali, Ali kaka,
Asante sana. Mpe huyo maiki. Haya, Ustadhi Kasim, swali ndogo anauliza.
lete simu, lete chombo yako, fungua haraka, fungua haraka,
Malaika amekuja na ujumbe, anamwambia Mariam, nimekuja ili nikupe mwana mtakatifu. Sasa anauliza, huyu mtoto alitoka wapi na Mungu hana mtoto?
fungua.